Asubuhi mida ya saa 1 wakati tunafanya kikao chetu humu cha asubuhi kwa wataalamu ambao kuwa walilala jana usiku, lakini pia na wale ambao kuwa wanafika asubuhi kwa ajili ya kupeana taarifa changamoto zilizojitokeza, labda idadi ya wagonjwa waliopo na changamoto zao, kama kuna serious case, lakini kama kuna procedure za operation ambazo kwa zinataka kufanyika. Kawaida asubuhi tunakutana hapa tunapeana hizo taarifa, na wale ambao kwa wanaingia waweze kujiandaa wakiwa wanajua kwamba naingia naenda kufanya nini kwa asubuhi hii. Kwa hiyo wakati tunajadiliana kwenye kikao hicho, huo umeme tayari ulikuwa umeshapotea, haupo tena. Kwa hiyo kwa upande wa resources zetu tulizo nazo hapa tunatumia vyanzo viwili vya umeme. Chanzo cha kwanza tunatumia umeme kutoka shirika la umeme ZAWA, lakini chanzo cha pili tunatumia jenereta letu lililomo hospitali. Lakini jenereta lile lina changamoto kidogo ya betri inakuwa haichaji, lakini pia na mafuta kwenye jenereta hatuna, lakini pia na mafuta kwa ajili ya uendeshaji wa rufaa pia hatuna kwa sasa. Na mnamo kama tarehe 17 au 9 tuliitwa kwa ajili ya kwenda kupata mgao wa OC ambao kuwa ndio ingetumika kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ambao ni kwa ajili ya chakula, vifaa vya usafi pamoja na chakula kwa ajili ya wagonjwa. Lakini kwa bahati mbaya kwenye tarehe 12, 14 tulipeleka barua hizo wizarani kwa ajili ya kutaka kuomba matumizi kulingana na mchangano wetu tuliopeleka kule ili tuweze kupata hayo mafuta na vifaa vingine. Lakini hadi kufikia leo asubuhi hii, maanake huo mrejesho wa barua kwamba zimejibiwa na tayari mnaweza kutumia umeshindikana kupatikana. Na hata tukipigia simu huko kwa hao wahusika unakuta simu hazipokelewi. Kwa hiyo mpaka inabidi asubuhi hii wakati tushaona kwamba umeme tayari haupo, tukamtuma msaidizi katibu kwenda kufuatilia tena yeye mwenyewe binafsi kwa ajili ya kupata mrejesho kwamba utaratibu umefikia hapa, weza mgao umekamilika, nendeni mkatumie au bado. Kwa hiyo mpaka kufikia muda ambao umeme umewashwa, katibu hajarudi msaidizi, lakini hata kufikia kwake kule bado hajaleta mrejesho kwamba labda mafuta yamepatikana. Isipokuwa tulipiga mbio kwa ajili ya kuweza kuazima mafuta, lakini hiyo maana yake tutarejesha kupitia mifuko yetu, kwa sababu wizara kama wizara kuna utaratibu wa kukopa ili ukamilike, alafu tena ndo utarejeshewa mrejesho kwamba kopa au usikope. Lakini kwa sababu tukaona kwamba tunaweza tukafikia pahala mpaka tuikamilishe hizo process za kuwa kopa usikope, tukaona bora tujitolee sisi wenyewe kwa ajili ya kupata mafuta, at least ngalo kuja kuliboost hilo generator kwa muda wa saa moja masaa mawili, watu waweze kufanya huduma hizo ambazo kwa zitakana zifanyike kule. Lakini bahati nzuri ile tunapata tu ile go ahead kwamba basi kachukua mafuta lita 20, kampa dereva pale, nenda kachukua mafuta tuje tuwashe. Yani kile kitu cha kurudi tu hapa na umeme unarudi. Lakini wakati huo nilikuwa tayari nishafanya mawasiliano na watu wa ZAWA kuuliza, wale watu wa umeme kuuliza changamoto iko wapi.